Mambo vipi Tanzania? Hakuna matata Africa. Hello world. Karibu katika kipindi cha mapenzi na mahusiano. Na mada yetu ya leo inasema how to be a female player. Oh yes, unaitazama hivi sasa ni Dada wa Kitumbua Originalee TV. Tafadhali subscribe. Twende tukapate uhondo. No time to waste. Step 1. Respect the game. Hatua ya kwanza, heshimu mchezo. Kwa kawaida ni wanawake wachache sana ambao wamepewa ama kujaliwa uthubutu wa kuwaambia wanaume ni kitu gani wanachohitaji katika mahusiano au mapenzi. Na vile vile ni wanaume wachache, yaani katika 100 ni wanaume labda watano tu ambao wanaweza kutambua what a woman want. What does she really want? Je, ni kitu gani mwanamke anataka? Unaambiwa hivi, hauwezi ukawa mwathirika victim na player at the same time. Kama mwanamke umeamua kuwa player, labda uko single na au unafanya tu majaribio ya muda mfupi, hiyo ni juu yako. Lakini cha muhimu unachotakiwa kufanya ni kuweka hisia zako pembeni. Yaani ziweke pembeni kabisa. Moyo kazi yake ni kusukuma damu tu. Ni lazima uzijue, uzitambue na kuzifuata sheria za mchezo. Sio wewe bibie unaingia uwanjani unaanza tena kuleta mihemko yako. Umechezewa tu rafu kidogo, unaanza kutafuta msaada na kujiliza kwa marafiki. Hii haitakiwi. Tayari wewe umeshavulia maji nguo, ni lazima uyaoge. Ni lazima ufuate sheria za mchezo. Kadi nyekundu itakuhusu endapo kama haujui sheria za mchezo. Lakini kama unajua sheria za mchezo na how to play it safe, you will win the game, trust me. Step 2, know what you want. Hatua ya pili, fahamu ni nini unahitaji au unachotaka. Je, unataka mwanaume akuhonge pesa, akupe cheki kila mara mnapokutana, au unataka awe anakupa vitu vya thamani kama saa, madini, mikufu, Au unataka huyu mwanaume akufungulie biashara? Tuseme labda unapanga kufungua saluni na una mtaji kidogo, labda hujamaliza kulipia frame na kuagiza vifaa vyako vya saluni. Kwa hiyo unataka mtu ambaye atakuboost ili uweze kukamilisha lengo lako. Au unahitaji mwanaume ambaye atakuwezesha, atakuwa sponsor wako ili kusaidia wewe kama ni mfanyabiashara, labda unaenda China au Uganda kufuata mizigo yako, awe anakuwezesha katika masuala ya ticket. Au unahitaji mwanaume yule ambaye atakuwa anakutoa tu out. Yaani wewe bidada unataka kwenda tu sehemu nzuri kula bata, labda kwenye mahoteli ya kifahari haya 5 star hotel, Unataka mwanaume ambaye atakuspoil. Kuspoil jamani ni kama wanavyofanya hawa mashuga daddy. Shopping, unapelekwa shopping za maana, unanunuliwa maviatu, mamikoba, unavalishwa vizuri, unapendezeshwa. Wewe unataka mwanaume wa aina gani katika hii section ya player? Hii hatua ya pili ndio hatua muhimu kuliko zote. Ni lazima ufuzu hii hatua. Ni lazima uitafakari kwa kina. Utambue wewe kama wewe ni nini unahitaji. Kama hujafuzu hii hatua, you are not a player. Inabidi urudi uanze moja. Hapa ndipo silaha zako zote za kivita zilipo, ambapo ndo utazitumia kuload na kwenda kuanza mashambulizi. Nadhani tuko pamoja, si ndio? Step 3, understand what they want. Hatua ya tatu, elewa wao wanahitaji nini. Wapenzi, nitaenda kuwasomea kwa sababu umeme umekatika na simu yangu naona iko battery low na sitaki kuishia njiani. Je, mwanaume anahitaji mapenzi au mahusiano? Maana kama ufahamu yeye anahitaji nini kutoka kwako, basi ni kama unacheza mchezo mwenyewe. Kwa Kiingereza tunaambiwa you are playing yourself au umeamua kusaidia.
Umeamua kuwa NGO. Hapa nitaingia ndani zaidi ili kufafanua wote twende sawa. Sipendi kuwaacha na maswali au kuwaacha njiani. Mnisikilize kwa makini. Mfano, ukimuuliza mwanaume anahitaji nini kutoka kwako? A. Mahusiano. B. Mapenzi slash kuburudishana. Mwanaume huyu akijibu A, ina maana kuna uwezekano wa kupeleka mahusiano yenu to the next level. Huyu anaonyesha mwelekeo kwamba huenda kukawa na future, maana yuko tayari kuwekeza muda wake kwako ili kukufahamu zaidi, na atakuwa tayari kukusaidia, kukupenda na kukuheshimu. Sio kukusaidia tu, atakusaidia zaidi uwe mwanamke bora kitabia, kimaendeleo, na mtashauriana. Yeye atakupa kipaumbele na atakukosoa pale inapowezekana kwa nia njema na mengine mengi. Kukosoa hapa namaanisha kwamba labda wewe ni mtu ambaye unapenda kutoka kwenda klabu, kupati na marafiki, atakuwa anakuambia labda, mama, mi naona hicho kitu sio cha lazima sana, unaweza ukapunguza. Kwa hiyo hiyo ndo nia njema, ina maana anakuandaa kuwa mke bora. Tunaendelea. Lakini akijibu B, hapa tayari utakuwa na idea ni wapi usimame, kwani huyu mwanaume hatakuwa na muda na wewe zaidi tu ya pale atakapohisi anakutamani, akutumie na kutimiza haja zake. Yaani hapa hakuna mahusiano, kazi ni moja tu, kuburudishana. Nafikiri tuko pamoja. Pia atakayefaidika zaidi ni mwanaume. Of course, wanawake wengi wa Kiafrika tumefundwa na tunafahamu kujituma na kuwaridhisha wao kwanza. Hapa kila mtu ana silaha zake za kivita ambazo huzitumia. Hiyo ni juu yako. Sasa basi, turudi kwenye pointi yangu kuu na ya msingi. Kama ukiweza kugundua huyu mwanaume ni kipengele B, basi mwanaume anatakiwa awekeze pesa na sio muda, kwa sababu hakuna future hapo. Atakutumia, utamridhisha wewe, utampenda wewe, matamanio na ajenda zake zikiisha atasepa tu, na wewe mwanamke unaachwaje? Yaani unaachwa ndo pale unalia tena, amenitenda, sikutegemea, wanaume wote ni washenzi tu. Hapana, usifikie hiyo hatua. Kitu cha kwanza na muhimu, hakikisha unapata kile unachohitaji kabla ya kumpatia kile anachotamani. Yaani uweke wewe mahitaji yako ndio yaweke kwanza mbele. Ukishapata mahitaji yako ndio mpe kile anachohitaji. Hiyo ndio njia kuu ambayo itaweza kukufanya wewe uwe player, usije tena ukawa victim. Nadhani tuko pamoja. Kwa leo ninaishia hapa. Asanteni wote kwa kutizama mada hii na kufuatilia Dada wa Kitumbua Originalee TV. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele ya notification ili uweze kupata ujumbe kila mara ninapoweka video mpya hapa YouTube. Kingine, share na marafiki ili nao waweze kuburudika. Na niwashukuru sana. Mada hii imebeba ujumbe mzito na nimetengeneza kutokana na tafiti zangu mwenyewe, vingine mtaongezea. Please play safe. Ninawapenda wote sana na niwatakie siku njema. Kwa kipindi kinachofuata nitajitahidi nisome comment za mashabiki na kuwajibu katika video, sababu mnajua mimi nawapenda na nikijibu komenti zenu ni njia ya kuonyesha upendo wangu kwenu. Na kingine cha mwisho kabisa, kitabu cha Mzungu wa Ndoto Zangu kinapatikana Simu Gazeti app. Naomba download app ya Simu Gazeti, kisha ingia sehemu ya vitabu, utaona vitabu vipya. Vitabu vyangu vitatu vyote viko pale, cha Damu Yangu Delani kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, Na cha Mzungu wa Ndoto Zangu. Wengi mnaulizia love story na nilishawaambia mara nyingi na nitazidi kuwaambia story imeishia kwenye kitabu. Kwa hiyo ukinunua kitabu utaweza kusoma story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mengi sikuweza kuyasema hapa YouTube, lakini nimeyasema kwenye kitabu. Usichelewe na wala usikubali kukosa uhondo wa kitabu, maanake kitabu ni kizuri sana. Waliosoma wanaelewa nazungumzia nini. Na tukutane kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Dada wa Kitumbua Originalee. Nawapenda sana. Mwah, mwah.